Karibu millardayo.com na AyoTV, ikiwa leo ni Julai 7, 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika makada wa CCM waibua mjadala ni kwa kitendo cha kuteuliwa kushika nafasi za utendaji wilayani, huku nafasi hizo zikihitaji wasomi na wenye uzoefu serikalini. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, lakini pia kuna habari nyingine inayosema Maalim Seif asema nipo tayari kukamatwa, JPM amwaga burungutu kusaidia safari ya hija, waliokufa ajali ya City Boys wafikia 32. Lakini pia katika michezo inasema Azam yaita Yanga kumjadili Kipre. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wake wa 3, habari inayosema Maalim Seif asema yuko tayari kukamatwa. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema jeshi la polisi kama lina nia ya kumkamata na kumweka ndani lifanye hivyo kwa kuwa yeye yupo nchini. Akizungumza katika baraza la Eid el-Fitr lilofanyika katika ukumbi wa Wakfi wa Ngazija mjini hapa Zanzibar, tofauti na jengine lilofanyika ukumbi wa baraza la wawakilishi la zamani na kuhutubiwa na Rais wa Zanzibar Dr. Khalid Mohamed Shein, Maalim Seif alisema nchi inapita katika kipindi kigumu kutokana na dhuluma inayotendwa na watawala dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema mjadala watanda makada kuwa Ma-DAS. Baadhi ya makada wa CCM walioshindwa kwenye mbio za urais na ubunge kuteuliwa kushika nafasi za katibu tawala wa wilaya DAS kumezua mjadala kutokana na baadhi kupinga kitendo hicho, wakisema nafasi hizo ni za kiutendaji na hivyo zinahitaji wasomi na wenye uzoefu serikalini. Zikiwa zimesalia siku 16 kabla ya CCM kufanya mkutano mkuu, makada hao wamejumuishwa miongoni mwa watu 40 wapya kati ya 134 waliotangazwa juzi na ofisi ya Rais Utumishi kushika nafasi hizo kwenye uongozi wa wilaya. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, habari inayosema idadi wanaougua ugonjwa usiojulikana yaongezeka. Idadi ya watu wanaougua ugonjwa usiojulikana katika wilaya za Chemba na Kondoa mkoani Dodoma imeongezeka kutoka 43 hadi kufikia 45. Akizungumza jana ofisini kwake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma James Charles alisema wagonjwa hao wameongezeka baada ya kupokelewa na wengine wawili jana. Akizungumza jana ofisini kwake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Charles alisema wagonjwa hao wameongezeka baada ya kupokelewa na wengine wawili jana. Na habari nyingine nasema Jaji Lubuva apendekeza katiba mpya itumike 2020. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva amesema mchakato wa kupatikana katiba mpya uharakishwe ili uchaguzi mkuu 2020 itumike. Jaji Lubuva alisema hayo jana mjini Dar es Salaam alipotembelea maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF yanayofanyika viwanja vya Mwalimu Nyerere vilivyopo barabara ya Kilwa manispaa ya Temeke. Na hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi. Lakini tukiingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo leo limeandika Magufuli aahidi kusaidia kurudisha mali za Waislamu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema mmiliki wa City Boy afunguka ajali ya mabasi ndugu Singida. Mufti Zuberi alaani ndoa za mashoga. Tume haki za binadamu yaonya polisi Zanzibar. Lakini pia habari nyingine inasema NEC yazungumzia hatima kura ya maoni ya katiba mpya. Wafanyabiashara wa shisha wasalimu amri Bavicha kupeleka 4,000 kuzuia mkutano wa CCM. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa pili, habari inasema Magufuli aahidi kusaidia kurudisha mali za Waislamu. Rais John Magufuli ameahidi kusaidia Waislamu kurudishia mali walizonyang'anywa ama kurubuniwa wakati akihutubia katika baraza la Eid el-Fitri jijini Dar es Salaam jana. Aidha, mbali na msaada serikali, Rais Magufuli alilishauri Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA kutumia wanasheria wake kama alivyosema namuona Mzee Saidi Eli Maamri hapa. Rais pia alitaka viongozi wa BAKWATA kuhakikisha wanasimamia mali zilizo chini yao ili kuepukana na migogoro ya mara kwa mara. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema mmiliki City Boy afunguka ajali mabasi ndugu Singida. Wakati leo ni siku ya 4 tangu kutokea kwa ajali ya mabasi ya kampuni ya City Boy yaliyogongana uso kwa uso kijiji cha Maweni mkoani Singida na kusababisha vifo vya watu 32. Hatimaye mmiliki wa mabasi hayo Sadiki Kimaro amefunguka kwa kutoa ya moyoni kuhusu ajali hiyo. Akizungumza na Nipashe jana kwa masikitiko makubwa, Kimaro alianza kwa kusema, Mei 25 mwaka huu nilifanya kikao na madereva wote nikiwaasa juu ya kuwa waangalifu barabarani na kuendesha magari polepole ili kutoa huduma vizuri na kulinda biashara. Kumbe wenzangu wakitoka pale nyuma wanawaza yao. Kwa kweli hali hii imeniuma. Huu ni msiba mkubwa. Tangu juzi nina pressure, sijaweza hata kuzungumza wala kufanya chochote. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3, habari inayosema Mufti alaani ndoa za mashoga. Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali amelaani ushabiki wa ndoa za jinsia moja ambazo baadhi ya makundi katika jamii yanataka zihalalishwe. Akizungumza katika Baraza la Taifa la Idi kwenye viwanja vya Karimjee, Mufti Zubeir alisema ndoa hizo ni kinyume cha maadili ya dini zote na kwamba ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4, habari inasema Bavicha kupeleka 4,000 kuzuia mkutano CCM. Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha limeendeleza msimamo wake wa kuzuia mkutano mkuu maalum wa CCM uliopangwa kufanyika Julai 23 mwaka huu mjini Dodoma. Katika kuhakikisha linatimiza azma yake hiyo, baraza hilo limesema wanachama wake wapatao 4,000 wamejiandaa kushiriki kwenye shughuli hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam jana baada ya kuhojiwa kwenye kituo kikuu cha polisi, makamu mwenyekiti Bavicha Patrick Ole Sosopo alisema kuna vijana watakaotoka sehemu mbalimbali ili kuzuia mkutano wa CCM. Sosopo alisema Bavicha anakwenda Dodoma kuzuia mkutano mkuu maalum atekeleza amri yake ya kuzuia mikutano ya kisiasa hadi 2020. Na ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiingia katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, katika ukurasa wa mbele nalo leo limeandika JPM anusa jipu taasisi za dini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mtoto aungua moto, mama akiwa foleni ya maji, wauza shisha wasalimu amri. Na tukiangalia habari hiyo kwa undani zaidi inasema wafanyabiashara wa shisha wamesalimu amri kwa kuacha kuuza bidhaa hiyo baada ya serikali kuwataka kufanya hivyo ndani ya siku 7 kuanzia Julai mosi mwaka huu. Hayo yalibainishwa na wafanyabiashara hao Dar es Salaam jana walipozungumza na waandishi wa habari kuhusu suala hilo. Tunaheshimu kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya kupiga marufuku uuzaji wa shisha. Tunaunga mkono uamuzi wa serikali kuanzia Julai 4 mwaka huu. Tulifuata maagizo ya Waziri Mkuu Majaliwa na mkuu wa mkoa Makonda na kufunga biashara ya shisha, alisema Safia Saidi kwa niaba ya wafanyabiashara wenzake. Na ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Majira nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli akosha Waislamu nchini, atangaza kurejesha mali zao zilizoporwa na wajanja, awapiga kijembe wanaolalamika kuishiwa fedha mifukoni mwao. Na ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele anasema mwenyekiti Bavicha hojiwa polisi, ni kwa kauli ya kutaka kuzuia mkutano wa kumkabidhi JPM mwenyekiti CCM. Habari nyingine inasema Majaliwa atuma salamu kwa madereva wazembe. Beatrice Shelukindo kuzikwa leo, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema tume ya haki za binadamu yaonya polisi, na ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira.
Na tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli atoa ahadi nzito kwa Waislamu, pia ataka wadumishe mafundisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habari nyingine inasema Shein akemea chokochoko Zanzibar, lakini pia NEC yafikiria mfumo mpya kupiga kura. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukimalizia na gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM wasema mali za Waislamu lazima zirudishwe. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema matrafiki ndiyo mbao za majeneza, wasema bodaboda. DC mstaafu atoa siri JK kumteua. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Dr. Shein aonya wanasiasa wachochezi, tume yataka suluhisho la kudumu Pemba, FBI ya mnusuru Clinton kushtakiwa. Ni habari hizo zote ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiingia katika magazeti ya michezo leo, gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika wachezaji wote Yanga marufuku Swahilini, Niyonzima ana bonge la kismati, na ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema mbwembwe za Julio za wapoteza Simba, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Du Messi jela miezi 21, ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema bomu umri wa Sanchez wazua utata mkubwa. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiangalia gazeti la Bingwa nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika siku mbili za maajabu ya Chirwa Zambia, arejea na uchawi wa kurusha balwa, timu yajichimbia hoteli ya kifahari da. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema Omoji afumua kikosi chote Simba, akisuka upya aipeleka timu mafichoni. Habari nyingine katika huu ukurasa wa mbele inasema Euro 2016 Ronaldo aipeleka Ureno fainali. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema ukisikia paa ujue Ronaldo kapiga moja, katengeneza moja. Habari nyingine katika ukurasa huu inasema Pistorius afungwa miaka 6 jela, Mkhitaryan atua rasmi Man United. Na ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Lakini tukiingia katika magazeti ya udaku leo nina gazeti la Amani pamoja na Wembe, ambapo gazeti la Amani kama mnavyoona katika ukurasa wake wa mbele ni la habari tu nyingi, na ukurasa wake wa nyuma unaweza ukazisoma zaidi kwa undani. Na pia gazeti la Wembe kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele lina habari nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na magazeti ya udaku ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, ila tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.